Za muda huu mtazamaji wa Zaina TV, langu jina ni Zaina Zuberi, lakini leo sitokuwa peke yangu, nitakuwa na mwanadada hapa kama mnavyomuona, ambaye tutajifunza leo mambo mengi kabisa. Kipindi hewani ni Debate Point, na leo tutazungumzia haswa, je, vijana wanapaswa zaidi kushughulikia masuala ya kijamii au kuendelea na masomo yao? Habari, kwa jina unaitwa nani?
Salama. Kwa jina naitwa Zuena Rashid.
Sasa dada Zuena, tulikuwa tunataka utuambie, je, unafikiri wewe vijana wanapaswa zaidi kujihusisha na shughuli za kijamii au kujiendeleza na masomo yao?
Mimi kwa upande wangu nafikiri inategemeana na umri wa kijana mwenyewe. Sijui, mi nafikiri mtoto akianzia kwa mfano darasa la kwanza mpaka darasa la saba, huyo huwezi kumwambia ajishughulishe na shughuli za kijamii, kwa kweli utakuwa unamuonea, kwa sababu akili yake bado haijapevuka, hajajua nini anatakiwa afanye na nini anatakiwa asifanye. Kwa hiyo mtoto kama huyo kwa darasa la kwanza mpaka darasa la saba, ni sijui ni mtoto sijui ni kijana hapo sasa anatakiwa kujiendeleza kwanza na elimu. Lakini unapoanza kusema form 1 mpaka form 2 pia naona bado mdogo, lakini form 3 kupanda juu huyo anatakiwa ajishughulishe na vitu vyote, asichague sasa. Japokuwa elimu ni kitu cha msingi sana. Ujue mimi wazazi wangu mara nyingi huwa wanapenda kuniambia elimu ni mtaji wa maskini. Sisi kwa mfano sisi kwenye familia yetu hatuna hela nyingi, lakini ninaposoma ule ndo mtaji wangu, vyeti vyangu ndo mtaji wangu. Ikitokea leo ajira nitaenda kuomba kazi naweza nikapata, ndo mtaji wangu ule. Lakini tunapofika kuanzia form 3 mpaka kuendelea, tunatakiwa sana tujikite kwenye vitu vyote na tusibague. Elimu ni kitu cha muhimu, lakini tukisha hata kama ukisoma ukafika hata masters, mwisho wa siku elimu utaiacha kwanza, utakuja mtaani. Mtaani ndio unapozungumzia jamii yenyewe, sijui unaelewa? Ehe. Kwa hiyo ukija kwenye jamii, ni jamii, kama ulikuwa hujaanza kujihusisha na jamii tangu ulipokuwa huku chini, lazima tu itakusumbua. Lakini kwa mfano umefika form 3, unaangalia darasani watu wanatumia nini darasani? Watu wanatumia peni, wanatumia penseli. Uwezo wa kumekimeki vile vihela vyako vya 200 200 300 unaweza kununua box la peni. Mtu akiwa na shida darasani sio mpaka atoke nje akanunua daftari. Huko ndo kujihusisha na jamii, unauza peni, unaanza kujua soko la ajira au soko la kujitegemea peke yako ukiwa bado mdogo. Mimi nafikiri ni hivyo. Mtu kijana anatakiwa ajihusishe na vitu vyote, elimu na mambo ya kijamii.
Sawa, kuna wale vijana ambao tunawaona wana umri mdogo lakini wanajishughulisha, utakuta mabarabarani au mitaani kabeba deli la maji au la vitafunio. Hawa nao inakuwaje hivi, waendelee na masomo yao au wajihusishe na shughuli za kijamii kutokana na kimaisha?
Ile kwa upande wangu sio sawa. Kwa mfano mimi mwenyewe nimewahi ku experience kuona mtoto mdogo kabisa anauza. Ukiuliza shida nini, anakuambia shida ni hela. Lakini mimi nafikiri sio hela, kwa sababu sasa hivi uongozi serikali, shule za serikali ni elimu ni bure. Kwa upande wangu ukizungumzia kuhusu vijana wadogo ambao wanajishughulisha na shughuli za kijamii wakiwa, au kwa mfano au ulitulia mfano barabarani, mimi kwa upande wangu naona sio sawa. Kwa sababu yule mtoto hajafikia umri ule ambao anatakiwa kujihusisha na mambo ya kijamii. Watoto wengi ambao unawazungumzia wewe ni wale wadogo wadogo kabisa, ni kidogo unamkuta, yaani unajua kabisa huyu mtoto anatakiwa kuletewa chakula nyumbani, anatakiwa kupewa mahitaji yote, lakini unamkuta barabarani anajishughulisha. Kwa upande wangu ile sio sawa. Na hii naona ni uzembe wa wazazi. Mzazi anashindwa kumsimamia mtoto wake. Mzazi anashindwa kumsimamia mtoto aende shule. Unajua kuna mtoto mwingine anafika darasa la 3, akiulizwa anataka kwenda shule au akiamshwa asubuhi kwa sababu ya usingizi anasema mimi sitaki kwenda shule, sitaki kwenda shule, mimi sitaki kusoma. Badala ya mzazi sasa kumkazania mtoto aende shule, anasema mwanangu mimi nikimwamsha asubuhi anasema hataki kwenda shule. Mimi kwa upande wangu naona sio sawa, kwa sababu yule ni mtoto ni mdogo sana, darasa la 3 haelewi anachokiongea ujue. Yaani ule usingizi labda anaona amechoka asubuhi ile, anaona kama unamsumbua, ndio maana anasema sitaki kwenda shule, kwa sababu alimsikia mtoto labda mwingine kasema hataki kwenda shule. Lakini ile inakuwa ni usingizi tu. Mzazi unatakiwa umchukue mtoto mpeleke shule. Mtu anapofika labda form 4, form 3 anapokuambia sitaki kwenda shule, unajua kabisa yeye huyu anachokiongea anakimaanisha. Huyu mkubwa sasa hivi anajielewa. Lakini mtoto wa darasa la 3 anakuambia sitaki kwenda shule, mwisho wa siku unapika maandazi unampa mtoto aenda kuuza barabarani. Barabarani kuna mambo mengi, wewe umekaa nyumbani, mtoto yule hawezi kuvuka barabara peke yake. Kuna vitu vingi kwanza barabarani. Kwa hiyo kwa upande wangu sio sawa.
Unavyoona wewe, kijana afikishe umri wa miaka mingapi ili aweze kujihusisha na shughuli za kijamii?
Kwa upande wangu serikali miaka 18, lakini hata miaka 15 mtu anaweza kujishughulisha na shughuli za kijamii. Miaka 15 anajielewa tayari. Miaka 15 kwa upande wangu.
Awe chini ya uangalizi au ni yeye mwenyewe asimame ajishughulishe na hizo shughuli za kijamii?
Mtoto kwa sababu mzazi wake kama yuko hai anatakiwa kuangaliwa muda wote, kwa sababu miaka 15 ana haja experience vitu vingi bado. Yaani nikizungumzia miaka 15 maana yake bado anaishi kwa baba yake, anaishi kwa mama yake. Kwa hiyo mzazi anatakiwa awe anamwangalia kama kuna kitu. Unajua hata hivyo miaka 15 shule nyingine hawaruhusu pia mtoto kufanya biashara. Kwa hiyo hiyo anatakiwa awe chini ya uongozi wa wazazi. Wazazi wampe mbinu, labda hapa fanya hivi, au waende wakamuombee kwa walimu shule kama shule yao hairuhusu hivyo. Kwa hiyo miaka 15 anatakiwa awe chini ya uongozi wa wazazi.
Na je, unafikiri ni nini kifanyike zaidi ili kijana yani asijishughulishe sana na shughuli za kijamii, aendelee na masomo yake zaidi?
Kwa upande wangu nafikiri wazazi ndio wanatakiwa kuhusishwa hapo, wazazi, walimu, shule anakosoma au hata jamii imsimamie, impangie muda. Kwa sababu mtoto anaweza kapanga muda lakini asiupange vizuri. Anaweza akawa ana vipeni vyake anauza darasani, mwalimu anafundisha, yeye haja concentrate kule ubaoni mwalimu anakofundisha, yeye mwisho wa siku anakuwa anaangalia zile mtu ameomba peni, mwisho wa siku anakuwa haelewi. Kwa hiyo mimi nafikiri wazazi, walimu wahusike kwenye jambo hilo, ili mradi mtoto wajaribu kumpangia muda kwamba muda huu utajishughulisha na shughuli za kijamii, lakini muda huu jishughulisha na elimu. Ukienda shule concentrate kwenye elimu, ikifika break kama unauza peni uza, ukiingia darasani endelea na masomo yako. Nafikiri hivyo.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Asante.
Ndugu mtazamaji, ulikuwa naye hapa ni mwanadada ambaye ametufunza mambo mengi leo yanayohusiana, je, kijana ni vizuri zaidi kujihusisha na shughuli za kijamii au kujiendeleza kimasomo? Usiache kucomment katika uwanja wa comment, kushare pamoja na kulike. Langu jina ni Zaina Zuberi, tukutane hadi wakati mwingine. Bye bye.